Shine.
Hii ni vita. Kwa majina naitwa Teopista James, nimetokea mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya.
Ndio.
Mimi hapa mnavyoniona nimesimama hapa, nimekuwa mchimbaji mdogo mdogo kuanzia mwaka 2020.
Aha.
Nilipopata huo mgodi
Ndio, mchimbaji wa nini?
wa madini wa dhahabu, basi huo mwaka
Ndio. Unajua kwa nini nakusahisha? Kuna watu wanafikiri unachimba tofali.
ndio.
Unajua kuna wanadamu wanatakiwa wajue ni dhahabu.
Ndio.
Aha, tuendelee.
Basi ule mwaka kweli ilikuwa mwezi wa 9 nilipopata ule mgodi, nikaanza kuchimba mpaka mwezi wa 12 mvua ilipofika nikasimamisha kazi.
Ndio. Aha. Ndio.
Ule mchanga ambao nilikuwa nachuja dhahabu na lile kapi naliweka pembeni, nilipoliuza kijana wangu hapa akasema, mama, tuvute oshi tununue hata gari ya kutembelea.
Aha.
Nikamwambia mtoto wangu acha kwanza. Akasema hapana mama, maana mimi ni mzaliwa wa Morogoro. Akasema mama, Morogoro tuendage na gari yetu. Basi sikuwapinga wakiwa na babake.
Mkanunua.
Tukanunua gari aina ya Nissan.
Aha.
Tulivyonunua ile gari, wakaja wazee wakasema, we mtoto, umeanzeje kununua gari wewe uliyekuja alafu sisi wenyeji hatujanunua gari?
Wazee.
Wazee wa mira wakasema sasa tutaonana.
Aha. Wanakuambia hivyo.
Live. Basi mimi nikajua utani. Basi pale wakatuma mmoja wao, ukamwambia yule mtoto akitaka kufanya kazi tena kwenye ule mgodi mpaka atuone sisi wazee.
Aha. Wazee.
Anunue kondoo, jogoo na fedha tukachinje kule kwenye mgodi wake, ile damu tumwage kwenye mashimo mle.
Aha.
Mimi nikasema mbona hii ni hatari sasa. Hiyo damu nitakapoenda kumwaga mgodini atapona mtu kweli?
Aha.
Basi mimi nikakataa. Nilivyokataa kweli moto umeniwakia.
Moto kwa kwake.
Wakati sijaijua hii madhabahu. 2020 hiyo 21 imeisha. 22 nikaukimbia kweli mgodi.
Ukawa hauna kitu.
Yaani kila tunapochimba pale pale tulipokuwa tunapata dhahabu hazipo.
Pale pale.
Pale pale hazipo. Nikaanza kuingia kwa waganga kienyeji. Kwa waganga naenda, namleta mganga huyu, hamna kitu, ni kama anazidisha. Mpaka ikafikia hatua mganga mmoja akasema kule waliloga walitumia mbuzi jike mweusi.
Aha. Aha.
Kwa hiyo natakiwa ununue mbuzi jike mweusi tufanye kafara saa 7 za usiku ndo mgodi wako utafunguka.
Aha.
Basi kijana wangu akasema mama, ile wanatupisha mizigo. Nikasema tutafanyeje, tumeshakuwa watumwa tena. Kweli tukanunua mbuzi 200,000, saa 7 za usiku tukapelekwa porini kwenda kuchinja yule mbuzi. Damu ile ya mbuzi wanavyochinjwa wanakinga kwenye gamba la konokono, yule mganga ananipa na kunywa.
Ile mbuzi.
Damu ya mbuzi na kunywa. Lakini sikufanikisha. 2023 mamangu naye alikuwa ni mganga kienyeji, kwa hiyo naye akawa agenti wa waganga kunitafutia waganga wenzie.
Aha.
Basi kuna dada mmoja akasema, we mama Omari, mbona unateseka sana, alafu jinsi vitu unavyomiliki na maisha yako huendani navyo, imekuweje?
Aha.
Nikaanza kumhadisia, akasema sasa Mwamposa anakuja Mbeya Tunduma, inatakiwa uende.
Ndio.
Kweli siku sita, nikasema nauli sina ila nitafika. Basi tulikuja pale Tunduma. Wakati huo afya ya mwili nayo imezoofika, kila ninachoshika kishikiki kama walivyosema.
Aha.
Nikaja Tunduma kwa kutetea afya ya mwili wangu.
Ndio.
Basi kwenye afya ya mwili wangu nikakamilika. Nikasema sasa hapa ninunue kingamuzi, niangaliage TV, nijiunganishe na hii Arise.
Aha.
Nikaanza kujiunganisha, nikawa nakuja huku huku akinitishia, wanasema we hata uende kwa Mwamposa tutapambana utaona.
Ndio.
Na mimi nikasema napo siogopi. Kama nimepona afya basi na vingine vitawezekana.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Basi kaendelea kupambana. Nauli nikipata nafika hapa. Nasema sichoki, hata iweje sichoki.
Aha.
Nitafika tu mpaka kitaeleweka.
Ndio.
Basi mwaka jana 2025 mwezi wa 9 nikaanza tena kujaza lundo langu, kuanza kusaga kule.
Ndio.
Nikasaga, ilipofika mwezi wa 12 nikasema kifuku saizi tunaingia shambani.
Inabidi nisimame, machimo yamekaa vibaya. Sasa niuze ule mzigo. Kila
Ambao uko nao mzigo wako sasa.
Lundo nililorundika sasa niliuze ili nipate mtaji wa kulimia na kutunza akiba ya baadaye. Kila mteja anayekuja, mteja wa kwanza alisema, mama, nimechukua sample nimeenda maabara kupima, mbona sasa ni kama umesaga mawe ya barabarani sio mgodi. Nikasema Akasema linasoma kwa tani 0.3.
Hamna kitu.
Ise kichwa kiliuma sana.
Aha.
Linasoma 0.3 Live. Akasema ndio hivyo, we chota sample kapime. Basi kweli nikamtuma mkwe wangu kapime sample, naye akaleta majibu ni yale yale 0.3 kwa tani.
0.3.
Akasema yani hata milioni 5 kukupa ni kazi. Basi nikasema haina shida, kama nimeingia kwenye vita hii naendelea kupambana. Tulipoanza kambi ya Washami, nauli haipo, nikamwambia kijana wangu uza hii simu nipate nauli ya kufikia Kawe. Nikifika tu pale lazima nirudi na majibu.
Ndio.
Basi nikachota
Ukachota udongo ule ule.
ule udongo nikaja nao hapa. Ninapotoa sadaka ya partners pale, nikasema mtumishi wa Mungu, naomba ubariki udongo huu, ukauwekea mafuta. Nikaondoka nao nyumbani. Nilipofika nikampa kijana wangu, nikamwambia mle ulimochota kaurudishie udongo, kapige magoti sari afu rudisha huu udongo. Basi tulia wala usiwaze. Akasema kweli mama? Nikasema live, sio kwenye TV. Kweli baada ya wiki moja, hii meseji ya mtoto ingekuwa mnaona jamani, kwa siku zinaingia meseji 200, alafu sijatangaza biashara ya kuuza ule mchanga.
Kwa siku watu wanautaka,
Yaani kwanza ni hatari. Wakaanza kupandana dau. Mwingine anasema anatoa hivi, mwingine anatoa hivi. Pesa tunaletewa usiku. Nikamwambia jamani, mnataka kuniteka? Huu usiku mnaletea hii huku hela, hii sio benki hapa nyumbani. Basi subirini kuche. Wengine wanalia wewe wanaleta hela.
wanaleta hela,
Basi asubuhi kumekucha, wakawahi wengine na gari zao mpaka nyumbani. Nikasema twendeni benki. Kufika pale bei niliyoitaja kama nilivyotamka nilivyotoka hapa, nikasema nitakwenda kuuza mzigo wangu kwa bei ninayotaka.
walienda kupima tena
Wakaja wakachukua sample. Walivyochukua sample wakapime, likasoma kwa tani gramu 5.
Gramu 5 kutoka 0.3.
Basi nikasema
Haya ya watu wanachezeana wenzao, wanachezea wenzao, hawatawaweza in Jesus name. Aha.
basi gari zenyewe zilikuwa 8 tu. Nikasema nataka milioni 65. Wakasema mama, tunaomba kwa ajili ya magari, usafirishaji, madawa, kila kitu. Nikasema milioni 60 top, nipeni hapo. Wakasema maharaka sana, usimwambie na mwingine, twendage.
Haraka sana.
Nimekabidhiwa hizo pesa na nimewapa picha media.
Aya. Pesa tuonyeshe pale. Media umezificha. Hizo ni hela.
Hizo ni hela ise. Ni hela ambazo walisema rudio linasoma 0.3. Hizo hapo.
Baada ya upako 5.5.
Baada 5 na mapointi yake juu gramu.
Yaani maana yake imetoka kwenye 0 kurudi nyuma, imevuka 0 ikaanza 1, 2, 3, 4, 5. Ndio ujue watu wanachezeana. Hawatakuweza wewe tena.
You again.
Inua mikono juu, sema kamata mwizi, kamata mwizi, kamata mwizi.
Lift up your hand, say, arrest the thief, arrest the thief, arrest the thief.
Oh! Mama umefurahi?
Nimefurahi sana mtumishi wa Mungu, nimefurahi kupita kiasi, nimekuja kumshukuru Mungu.
Ay. Njoo hapa juu. Nani amekutendea?
Ni Yesu mtenda miujiza.
Kijana umefurahi sana.
Sana.
Safi sana.
Na pia nimekuja na mamangu ameacha uganga, alitumika miaka 43.
Simame. Mama mzazi alikuwa mganga kienyeji,
Mama mzazi alikuwa mganga kienyeji na yeye ndo alikuwa agent wa waganga wenzie kuniita, njoo mganga fulani yupo huku, njoo mganga fulani yupo huku.
sasa ameacha uganga.
Ameacha uganga mwaka juzi. Nilipofika hapa nikamwambia mama, unamiliki mikoba ya uganga, tunakufa, hauelewani na ndugu, alafu wenzetu wanamiliki mikoba ya fedha, si unaturisisha mikoba ya uganga. Sasa na
Ulimwambia mwenzetu anamiliki mikoba ya hela.
sisi tunamiliki mikoba ya uganga.
Unasikia nyinyi waganga na wachawi mnao wapa watoto wenu mikoba.
Basi Nikamwambia sasa kuna mtumishi wa Mungu anaponya, anateketeza hivyo vitu vya uganga. Ngoja nifike madhabahuni nikachukue maji na mafuta. Sasa wakati huo nilichanganyikiwa, ametoka kufa mdogo wangu, kumchukua yeye aje huku ikawa changamoto. Nikachukua hapa mafuta na maji, nikafika kule Morogoro, nikasema mama, ulivyokuwa unakula kiapo cha huu uganga, leo kikatae kupitia haya mafuta na maji, sema najikabidhi mikononi mwa Mungu. Nena kama ulivyokuwa unanena, sasa geuza kurudi mbele za Mungu. Kweli akaomba, akanena, tukamwagia mafuta na maji, tumeuwasha moto, ulikuwa unawaka kama rangi hiyo.
Moto Masaa 10.
Masaa 10. Wadogo zangu, ndugu zangu wakasema umemkubalia mtoto wako chome mikoba ya uganga, lazima awe chizi. Nikamwambia mama, hamna kitu kama hicho. Basi toka 2023 mpaka leo, yeye mwenyewe alikuwa anaumwa, amepona.
Alikuwa anaumwa amepona.
Amepona, alikuwa mdhaifu dhaifu kupita kiasi, alikuwa hajiwezi, amepona. Na leo nimekuja naye hapa.
Saizi ana furaha.
Ana furaha, yuko hapa.
Yuko wapi? Mwambie mama njoo.
Mama njoo na Hasani na Tunda.
Na asali?
Yupo mtoto wangu Hasani, nilikuja naye Nilikuja naye akiwa anaumwa.
Hasani na Tunda.
Nilipofika naye hapa amepona. Na kuna binti naye alikuwa anatokwa na haja ndogo mfululizo, nilikuja naye mwaka jana. Alipona. Alafu baadaye shetani akamrudia tena, akienda shuleni, mwalimu akiingia darasani tu anapata usingizi. Lakini ile vamia kambi ya Washami, Mungu alimsaidia, alikuwa halali tena usingizi. Nimekuja naye.
Pigia Yesu makofi. Sema operation vamia kambi ya Washami.
Operation invade the camp of Syria.
Wiki hii operation inaendelea.
This week operation continues.
Ni kuvunja laana kwenye familia na kuleta baraka.
We are breaking curse in the families and bringing blessing.
Laana ni pamoja na uchawi wowote.
Curse is all about witchcraft and superstition.
Huyu ndio mama mzazi. Unatoka Morogoro sehemu gani?
Morogoro, Nyandira.
Wapi?
Anapita chuo kikuu cha Sokoine, Mzumbe, Mlali, Milimani, Nyandira.
Uko juu.
Naitwa Nyandira.
Nandila.
Nyandira.
Mungu amekuponya.
Ameniponya.
Sasa hivi unaamini Yesu.
Naamini, nimeamini. Nilikuwa mzito.
Ulikuwa mzito.
Wakati nina uganga nilikuwa mzito. Kabla sijawa mganga nilikuwa mwepesi. Nilipokabidhiwa uganga nikawa mzito.
Ukawa mzito mwili.
Nilikuwa nashindwa hii mizigo nitaitoa vipi? Naweza nikawahi nikafa. Watoto watakuja kufanyaje? Kizuri aliwahi kuja kwako.
Akaja.
Akanipa msamaha kama ulivyoongea. Ukianza kutangulia ukiona mfano nampa na mwingine. Aliponiambia kuna uponyaji nikasema nitaupataje? Akasema mama nyamaza, nitakuja tu. Alipokuja nikasema unachokiongea ni chepesi tu, tukabidhi Mungu hapa afanye mambo yake.
Mkavunja.
Tukavunja mamlaka. Na mpaka sasa hivi nikawa niko mzima wa afya.
Sasa hizi ni mwepesi.
Sasa hivi mwepesi.
Pigia Yesu makofi.
Mwepesi.
Clap your hands to Jesus.
Yeye ndio wa kwanza, hata akilima akipata kidogo cha kwanza anasema fungu la 10.
Akilima hata kidogo.
Akilima kidogo anasema cha kwanza fungu la 10. Anasema saizi niko vizuri kabisa.
Amen. Amen.
Na nashukuru nimefika hapa. Nashukuru Mungu, Yesu ananisaidia.
Amen. Unasikia? Mama alikuwa mganga, leo amemcha Mungu.
You hear them? She used to be a witch doctor, now she fear God.
Na amekuwa mwaminifu kila anacho. Hao wanaelewa huko kwenye mambo yao kwamba siri ni nini.
They understand in their word there.
Fungu la 10 anapata.
What the secret is tithe.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Haya, mmefurahi familia yote sasa.
Nimefurahi sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu akubariki.
Wekeni mikono hivi.
Kufika mahali hapa tunashukuru kufika mahali hapa.
Mawe mengine mmeleta.
Tumeleta ya kwenye miamba mle, kwenye mgodi kuna miamba mingi mingi, kwa hiyo nikamwambia chukua mawe twende nayo, mtumishi wa Mungu akayabariki.
Haya, ya, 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 ya. Na haya yamebarikiwa, mkavune dhahabu kupita kawaida.
Amina.
Mtavuna kama mchezo mchezo, tukirahisi sana.
Amina baba.
Jesus name. I bless you. Na waongeza mara 7. I bless you.